Yanga vs Lipuli FC. Yani leo game inaluka live ndani ya Masesyo Online TV. Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification ili unazipata habari zote za michezo ndani ya Masesyo Online TV. Yeah, na leo ni game ya Yanga na Lipuli FC wanacheza pale Mkwakwani Iringa, na ni kitu ambacho Yanga anaji experience baada ya game zake zote za nyuma kudraw. Leo atatoka je, ameshinda au la? Na Lipuli anataka ushindi wa nguvu. Tuliona Lipuli alipigwa na Simba 2-1. Kwa hiyo Lipuli anahitaji ushindi wa nguvu. Yanga huku ukiangalia ameachwa na Simba pointi kama 18. Ni kitu ambacho Yanga akitegemei, na mashabiki wengi wa Yanga tumeona wakilalamika wakisema kwamba yani wameiachia Simba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na Simba na wenyewe wako kileleni kwa pointi zao 63 wakilinga na hawana shida. Jana ametoka kumpiga ya na kitu kinachoendelea kwenye klabu ya Yanga, mchezaji wa klabu ya Yanga Bernard Morrison, kama tunamjua Bernard Morrison aliyeshaitembea juu ya mpira kwa sekunde kama 5, ni kitu ambacho aliwashangaza. Na huyo Bernard Morrison amepelekwa katika kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yani TFF, kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Tanzania Prison Jeremia Juma wakati wa mpira ukiwa umesimama katika mchezo uliofanyika tarehe 15 2020 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yani Bernard Morrison ameshtakiwa na bodi ya TFF kwa kumpiga mchezaji mwenzake ambaye anafahamika kwa jina la Jeremia Juma, alimpiga kiwiko kwa bodi ya shirikisho la soka Tanzania TFF imeamua kumuita na kumrekebisha. So kutopisha comment yako sehemu ya comment.